Wafugaji wa kuhamahama katika pembe ya Afrika wamekuwa wakisubiri kwa zaidi ya miaka 2 mvua ambazo hazinyeshi na kusababisha ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo 4 nchini Ethiopia, Somalia na Kenya. Kutokana na mifugo kupungua na maisha kuharibiwa, maisha ya watu yako hatarini. Mmojawapo ni Mohamed. Jina kamili ni Mohamed Hassan Gure. Ameamua kuuza mbuzi wake na kuondoka kijijini kwake kutafuta maisha mapya. Sawa na wafugaji wengi mashariki mwa Ethiopia, amelazimika kuacha maisha yake ya kuhamahama baada ya kuona mifugo yake ikiangamizwa na ukame. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 32 anasema hawezi kuvumilia tena kuona wanyama wake wakifa. Kati ya kundi la mbuzi 250 ni 35 tu waliobaki. Katika kijiji chake cha Elgel katika kona ya eneo la Ethiopia karibu na mpaka wa Somalia, theluthi mbili ya wanyama hao wameangamizwa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ukame umewatumbukiza watu milioni 12 katika uhaba mkubwa wa chakula nchini Ethiopia pekee, ambapo mzozo mbaya pia umekumba kaskazini mwa nchi hiyo. Zaidi ya mifugo milioni 4.5 imekufa tangu mwaka 2021 na wanyama wengine milioni 30 walidhoofika na wako hatarini. Gure alingoja na kusali, lakini amelazimika kukabiliana na hali halisi mbaya.
Markaan dhan walba fiiriyey inaan ka go'o.
Nimeamua kuacha maisha ya uchungaji na kuelekea kwenye maisha mapya. Nataka kuanzisha biashara hata kama ni biashara ndogo, ili tu kutunza familia yangu.
Kwa kiasi kidogo cha pesa atakazopata kutokana na mauzo, anapanga kuondoka Elgel na kuelekea katika mji wa karibu wa Kielafo, akitumaini kwamba hatimaye ataweza kumudu kuendesha maisha yake kwa kuwahudumia mke wake, watoto wake wanne, baba yake ambaye ana ulemavu wa macho na mama yake ambaye pia ni mlemavu. Rafiki wa Gule, Bele Kalbinor, amepoteza asilimia 90 ya mifugo yake, lakini anashikilia mbuzi 10 au zaidi aliyowaacha.
Waxaan ku jeclaaday duriga kuu soo gelayay.
Sijui nifanyaje zaidi ya kuwa mchungaji wa kuhamahama. Sina elimu na sijui kulima. Hii ndiyo njia pekee ninayoijua kuishi.
Bele mwenye umri wa miaka 29 ameigawa familia yake na kuwakabidhi watoto wake wanne kati ya wanane kwa mama mkwe wake ambaye anaishi umbali wa kilomita 30 sawa na maili 19. Katika eneo la Somalia na kote kusini mashariki mwa Ethiopia pamoja na maeneo yaliyokumbwa na ukame kaskazini mwa Kenya na Somalia, makumi ya maelfu ya wafugaji wanakabiliwa na tatizo sawa la maisha au kifo. Kwa vizazi vingi wamezurura katika eneo kame wakati wa misimu miwili ya mvua ya kila mwaka, wakitafuta malisho na maji kwa ajili ya wanyama wao. Mbuzi, ng'ombe na ngamia waliwapa maziwa na nyama na pesa taslim walipouzwa. Lakini tangu mwaka 2016 wakati ukame wa mwisho ulipoanza katika ukanda huu, kumekuwa na misimu miwili tu ya mvua ya kawaida ya mwaka 2017 na 2018. Malisho yamegeuka kuwa vumbi, visima vimekauka na idadi inayoongezeka ya wahamaji wanaacha maisha yao ya kujitosheleza ya msafiri kwa ajili ya maisha ya kukaa tu, wakitegemea misaada ya kibinadamu katika mji au kambi za watu waliokimbia makazi yao wanaojulikana kama IDPs. Alaso Abdi ambaye yuko katika umri wa miaka 70 alifika katika kambi ya Barel kwa watu waliokimbia makazi yao karibu na mji wa Gode baada ya kupoteza ngamia wake 10 na mbuzi 500.
Waan fiicnaayoo caruur.
Nilifurahi sana, nilikuwa na watoto wangu, wanyama wanaotoa maziwa na nyama. Tulihama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na sasa mali yetu yote, yaani mifugo, imepotea. Tumekusanyika hapa na watoto wangu. Sasa hana pa kwenda. Watu wa Somalia wameuita ukame huo kwa jina la Sima, yaani unaofanana kwa lugha ya Kisomali, kwa sababu unapiga kila mtu kwa usawa. Katika eneo lote kuna hadithi sawa za dhiki, mifugo iliyoharibiwa na maombi ya kukata tamaa ya usaidizi. Huko Antale, takribani kilomita 40 kutoka Kielafo, wanyama wote wametoweka, mizoga yao iliyokauka imetapakaa kuzunguka kijiji. Asia Gamba, Mwanzo TV.